Hii ni kumbukumbu. Siku ya harusi yako ulikuwa na muonekano kama huu. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Ewe mwanadamu, uliumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu. Je, dunia umeiacha au imekuacha wewe? Kwenye hili sina uwezo wa kukubaliana na moyo wangu. Macho yangu yakukutazama, umekufa. Akili yangu na moyo wangu havisadiki kitu kama hicho. Mimi ni mwanadamu mwenye nguvu ndogo sana. Kwa akili yangu na ufahamu wangu nipo tayari kubishana na Mungu katika hili, maana wewe hauwezi kufa. Kama utakufa, kila kitu changu kitakuwa kimekufa.
Ni urithi wangu na niliupokea kwa mikono miwili mara baada ya kuona kuna vita vikali sana na walimwengu.
Ni kweli, lakini inatisha sana. Nimeogopa, lakini kwa kuwa niko kwenye mikono salama, na ndio maana naona nipo katika hali hii.
Mwendelezo wa kichwa cha habari.
Samahani, kitu cha kwanza kabisa, sihitaji kusikia kwamba huyu amefariki, na kama amekufa, nafanyaje ili aweze kurudi katika hali ya binadamu? Maana nahitaji zile zama za ufufuo na uzima nizianzishe tena mimi, maana huyu amebeba 90% za maisha yangu, na kama sio huyu, sioni faida yoyote ya kuishi katika hii dunia, na siwezi kupata starehe katika hii dunia.
Katika maisha yako ogopa sana haraka, na ndio maana Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Sasa nisikilize kwa makini. Katika sehemu ya ndio ukiweka sio, na sehemu ya sio ukiweka ndio, hujue kiama kinakaribia. Sehemu ya ndio weka ndio, sehemu ya sio weka sio. Marehemu, marehemu, marehemu. Najua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Je, dunia imekuacha au dunia umeiacha wewe? Inawezekana, lakini kwa masharti magumu sana. Utayaweza?
Nitaweza, kwa kuwa nahitaji uzima wake, na nitafanya kile utachoniambia.
Inabidi tupate misukule miwili, yaani wa kike na wa kiume.
Mbili. Baada ya hapo tutaifanya jamiane mara baada ya miezi miwili. Baada ya kupata mtoto msukule huyo wa kike ndiyo itakuwa sababu ya huyu kupona, maana huyo mtoto ndiyo dawa.
Lakini huyu amefikaje hapa? Kipindi naondoka nimemwacha ikiwa yuko ndani. Na sasa hivi namkuta ikiwa yuko nje. Na chingine, nawezaje kupata misukule mimi hali ya kuwa sina nguvu yoyote ya kishirikina wala ya kiganga?
Ogopa sana maisha ya haraka. Maisha ya haraka ndio yanaharibu kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Sasa basi, hiyo ni dawa. Mara baada ukiona mtu ambaye unaipenda utaimwaga. Baada ya hapo ataanguka, na akinyanyuka basi lazima atakufuata. Hiko ndio kilele cha kupata msukule wa kwanza na wa pili.
Huyo unamuona aliyolala hapo ni nusu ya maisha yangu. Akiweza kurudi tena duniani huyo.
Najua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Je, dunia imekuacha au dunia umeiacha wewe?
Mimi ni mwanadamu mwenye nguvu ndogo sana.
Mwendelezo wa kichwa cha habari.
Yupo kule Mwasehemu yupo, aliniambia wewe Mwasehemu na rafiki yake, niende nikaulizie ulizie.
Hii ni kumbukumbu. Siku ya harusi yako ulikuwa na muonekano kama huu. Husika na kichwa cha habari hapo juu.